Bana, ENEWZ ya EastAfricaTV kama kawaida, of course tunapenda sana hip hop na tunaifuatilia in deep zaidi. 2017 umetajwa kuwa ni miongoni mwa miaka katika muziki wa hip hop Tanzania ambao muziki huo unaweza nikasema kwamba umeshuka, au wasanii wengi waliokuwa wanafanya muziki wa hip hop Tanzania wameswitch, wamebadilika kidogo na kuanza kufanya miziki ya kibiashara zaidi. Of course mimi sina tatizo la mtu yote na jinsi gani ambavyo anahasa kupata mkwanja yake na issue zingine kama hizo. But when it comes to hip hop, watu wanasemaga kwamba lazima uwe serious zaidi, si ndio eh? Well, J. Cole alishawahi kusema one time kwamba alipitia wakati mgumu sana kuhakikisha kwamba anafanya hip hop nzuri, at the same time ana stay relevant, nikimaanisha kwamba anaweza bado kubaki kwenye mainstream na watu bado wakamsikiliza na kununua album zake na bado akafanya show na kutengeneza pesa nyingi. Kalla Jeremiah analizungumzia hili Bongo. Je, yeah, hip hop Bongo imeshuka kiasi gani 2017?
2017 kwenye upande wa hip hop mimi nimeona kama kumepwaya kidogo ukilinganisha hata na mwaka jana au na miaka kadhaa iliyopita. Na hii yote ni kwa sababu wasanii wa hip hop wanasema wanataka kufanya mziki wa biashara. Na narudia tena kusema, niliashawahi kusema na narudia tena kusema, duniani kote hakuna mziki wa biashara, bali kuna biashara ya mziki. Unatakiwa kufanya kazi nzuri itakayopendwa na watu wengi, idadi kubwa ya watu. Ile idadi kubwa ya watu inayopenda kazi yako uwalazimishe kuinunua kazi yako. Kwa maana kwamba ulazimishe sasa kutune kutoka kwenye mziki wako mzuri kuja kwenye biashara. Lakini hakuna mziki ambao unatoka nyumbani unasema leo naenda kurekodi wimbo wa biashara. Haiko, hamna kitu kama hicho duniani kote. Duniani kote unafanya mziki mzuri then unautune kuwa biashara. Kwa biashara na mziki ni vitu ambavyo vinaambatana. Na hakuna biashara nzuri kama biashara ya mziki, lakini lazima sasa uingize mziki wako kwenye biashara. Lazima sasa utune kwamba huu mziki wangu uende kwenye biashara. Watu wanaamini hicho, na ndio maana nadhani kwa mwaka 2017 kidogo wasanii wengi wa hip hop wamefanya hip hop fulani za kawaida sana, miziki fulani ya kawaida, na siwezi hata kuita hip hop. Wamefanya miziki fulani ya kawaida. Wako wachache ambao wameendelea kustiki kwenye uhalisia, lakini wengi hata ambao tulikuwa hatujawatarajia, wengi ambao hata walikuwa ndo wanaonekana kwamba ndo wanachipuka, pengine wanakuja labda kuchukua nafasi nzuri kwenye hip hop, lakini nao wameanza kufuata mkumbo na wameanza kuanguka. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani 2017 hip hop haitujaitendea haki sana kama ambavyo ilitakiwa kuwa, kwa sababu watu wamejaribu kufanya sana miziki ya tofauti. Sikatazi au sisemi neno langu ni sheria au sisemi kwamba watu wasifanye miziki mingine. Lazima huwezi kumlisha kila mtu kila siku mtu kamlisha pilau, lazima wakati mwingine utamlisha makande. Lakini makande yamekuwa too much kuliko pilau, umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi nadhani 2018 ningeomba wasanii wa hip hop angalau hata kama tunachanganya basi tujue kwamba tunachanganya, lakini pia tusiusahau utamaduni wa hip hop na hip hop yenyewe, kwa sababu hip hop yenyewe ni mziki ambao ni mziki wa msingi katika mziki wote ambao tunaofanya Tanzania. Msingi wako ulitengenezwa na hip hop. Kwa hiyo nadhani inabidi tulikumbuke hilo na tulijue hilo.
Kauli moja ambayo nimechukua kwako ni kwamba 2017 hip hop imezorota.
Ya imepwaya ukilinganisha na 2016, ni kweli. Ya, wasanii wengi hata wala wasanii ambao walikuwa wanakuja, mimi nilikuwa naangalia sana wasanii wanaokuja. Kuna wasanii fulani walikuwa wanakuja wanawachana, yani mistari yani noma, yani ukisikia noma. Lakini nao mwaka 2017 wewe mwenyewe nadhani ni shahidi. Wamepiga vitu fulani tu hivi ambavyo vitu laini ambavyo wenyewe wanadai ni biashara, lakini mimi siamini kwamba kuna mziki fulani wa biashara. Kwa sababu nikiangalia hawa wanasema wanafanya mziki wa biashara na sisi ambao hatufanyi mziki wa biashara. Mzee, mbona tuko yani mbona sielewi, sioni tofauti. Yani sioni. Ukiniambia biashara nini, nitakwambia biashara ni hela. Yani uingize hela si ndio utasema biashara? Au biashara ni nini? Yeah, sasa nani anaingiza hela zaidi au kwamba amepata mahela mengi kutokana na huo mziki ambao yeye ameona kwamba huu ni mziki wa biashara? Kwangu mimi nadhani tustiki kwenye kile kitu ambacho hip hop ni mziki mkubwa sana. Hip hop ina misingi yake. Misingi yote sio lazima tuifuate ili tuifanye biashara ya mziki, lakini msingi mmoja wa hip hop ni MC. MC ni mimi, MC ni mtu yote ambaye ana rap, mtu yote ambaye anafanya hip hop ndo MC, nguzo mojawapo ya hip hop ambayo ndo nguzo imara na ndo nguzo muhimu kuliko nguzo zingine zote. So MC akiyasahau maadili ya hip hop, hapo tena ndo tutasema hip hop imekufa, kwa sababu MC ndo amebaki nguzo. Kwa sababu vitu vingine kama graffiti, sijui DJ anaweza kapiga wimbo wowote, anaweza kasimama kokote, break dancer anaweza inaweza isiwe lazima sana kwa sasa hivi kuwakilisha hip hop. Vitu vingi ambavyo nguzo tano za hip hop ambayo nguzo ya muhimu na ya lazima kwamba lazima iendelee kusimama ni MC. So MC sasa kama naye ameamua kupiga vitu fulani, tunaenda wapi? Tunaua hip hop, na tukiua hip hop tumeua muziki. Kwa hiyo mimi kwangu nadhani ni vizuri kufanya muziki mwingine, lakini lazima ujue kwamba tustiki kwenye kile kitu ambacho ni cha ukweli.
Mambo vipi kijana, pole na mihangaiko ya usiku mchana. Kama we ni mvulana ama we ni msichana, nina ujumbe wako, tega masikio, tazama. Kuna jambo la maana, ni michongo mwanana, na sikio unavuta bangi na unakunywa banana, umewasababishia ugonjwa moyo baba na mama.